Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema mabalozi wanaoteuliwa kuiwakilisha Tanzania nje ya nchi wanapaswa kutanguliza maslahi ya taifa katika utekelezaji wa majukumu yao. Amesema kuwa mabalozi hao wanapaswa kutekeleza falsafa ya Mheshimiwa Rais Samia ya kuona kazi zinazoratibiwa zinaendelea kutekelezwa kwa uadilifu mkubwa na uaminifu ili ziweze kutoa matokeo chanya katika kila kazi zinazofanyika. Waziri Mkuu ametoa wito huo Jumapili Oktoba 3, 2021 ofisini kwake Mlimwa jijini Dodoma wakati alipokutana na mabalozi 7 watakaowakilisha Tanzania katika nchi za Uturuki, Sweden, Rwanda, India, Ethiopia, Uswisi na Jamhuri ya Korea.
Kwa ujumla sasa ni kwenda kulinda tu maslahi ya nchi yetu. Kila unachokifanya jua tu kina maslahi ya nchi, na yale yote ambayo mtayapata, nenda mkalinde maslahi ya nchi. Mnajua filosofi ya kiongozi Mheshimiwa Samia amejipambanua, anataka kuona kazi zilizoratibiwa zinaendelea, lakini pia kazi hizo lazima zifanywe kwa uadilifu mkubwa, kwa uaminifu mkubwa, lakini zitoe matokeo. Hiyo ndio filosofi ya mama, anataka kuona matokeo ya kazi. Sasa kwenu mabalozi, tunahitaji taarifa za kila robo mwaka za nini mmefanya kwenye balozi. Hatupeleki balozi wa kukaa tu.
Mabalozi hao na nchi zao kwenye mabano ni Luteni Jenerali Yakobo Mohamed Uturuki, Grace Olotu Sweden, Meja Jenerali Richard Makanzo Rwanda, Anisa Mbega India, Innocent Shio Ethiopia, Hoistem Uswisi na Togolani Mavura Jamhuri ya Korea. Waziri Mkuu amesema mabalozi hao wana jukumu la kukuza uchumi wa Tanzania kupitia diplomasia ya uchumi. Amesema ili Tanzania iweze kupaa zaidi kiuchumi, inapaswa kukuza sekta ya viwanda, hatua ambayo itafanya bidhaa zinazouzwa ziwe ni zile zilizosindikwa. Ameongeza kuwa Tanzania imedhamiria kufufua mazao ya mkonge, michikichi na mbegu za mafuta, na akawataka watafuta wawekezaji makini ambao watakuja kuwekeza kwenye mazao hayo. Amewataka waangalie ni jinsi gani wanaweza kuinua sekta nyingine kama vile utalii kwa kuitangaza Tanzania huko endako ili kuvutia watalii wengi zaidi.
Utalii. Utalii ndio sekta ambayo tuna uhakika nayo kupata fedha, na bado tuna fursa ya kuboresha utalii wetu. Tumeendelea kutoa wito watalii wa ndani, lakini bado tunahitaji kupata fedha za nje. Kwenendeni mkahamasishe utalii. Tuna vivutio vingi, tuna ufukwe mzuri sana, zimezunguka kisiwa chote cha Zanzibar, cha Unguja na Pemba. Tuna fukwe ndefu yenye kilomita 1410 na ngapi kutoka Tanga mpaka Msimbati. Tunahitaji mwekezaji wa hoteli kwa ajili ya kupata watu kutoka kwenye nchi hizo. Fanya biashara na product ya kila zao ambalo sisi tunalo hapa. Napotaka kusema nataka tuuze kahawa, tungetamani tuuze kahawa yetu ambayo tumeisindika mpaka hatua ya mwisho. Naposema sasa nataka tuuze korosho, nataka tuuze korosho ile iliyobanguliwa. Hiyo itatupa fedha na watu moja moja watanufaika zaidi. Lakini pia mkiwa kule, nyie mnajua hapa bado tunahitaji kuimarisha ule uchumi wetu wa viwanda, ujenzi wa viwanda, viwanda ambavyo sasa vina teknoloji mpya. Watanzania wamekuwa wakisema nchi hii ilikuwa na viwanda vingi, leo hakuna hata kiwanda kimoja, lakini wanasahau kwamba teknoloji inabadilika. Kwa hiyo tunahitaji uwekezaji wa viwanda. Nenda mkashawishi wawekezaji waje nchini, lakini wawekezaji ambao wana historia mzuri kwenye nchi zao. Sambamba na hilo, swala la masoko ya mazao tunayozalisha hapa nchini, nenda tutafutie masoko. Nchi yako wanapenda product ipi ambayo sisi Tanzania tunayo, waambie sisi tunayo na tuna uwezo wa kusupply kwenye nchi yao. Tuanzishe, tuweke zile mikataba yetu MOU zile za kubadilishana bidhaa. Hii bidhaa yetu tuwe tunaileta hapa. Pata takwimu za kutosha kutoka nyumbani, halafu waambie sisi tuna uwezo wa kuzalisha kiwango hiki kwa mwaka, wao waone mahitaji yao. Lakini pia kama wanahitaji pia quality ya aina fulani, tuambie, tudokeze kwamba hawa wanahitaji kahawa ya aina hii. Sisi tunazo kahawa ya kutosha, korosho za kutosha, pamba ya kutosha, tumbaku iko na mazao mengine.
Waziri Mkuu amewataka mabalozi hao wawatambue walioko huko waendako, watambue biashara na kazi zao na wawashawishi wafungue matawi ya kampuni zao huko kwao. Amewataka wasiache kuwapa taarifa za mara kwa mara juu ya mambo yanayofanyika hapa nchini. Waziri Mkuu ametumia fursa hiyo kuwataka mabalozi hao waende wakaripoti mara moja kwenye vituo vyao vipya vya kazi. Akitoa shukrani kwa niaba ya wenzake, balozi wa Tanzania nchini Uturuki Luteni Jenerali Yakobo Mohamed amemshukuru Waziri Mkuu kwa nasaha alizowapa na kwamba zimewasaidia kutambua msimamo wa serikali ukoje.
Lakini pia mahusiano haya tunayapeleka hasa kwenye mahusiano ya kiuchumi, na sisi tuna diplomasia yetu ya kiuchumi inayopelekea kutafuta njia mbalimbali za kuboresha uchumi ndani ya nchi, ili nchi yetu nayo iwe kwenye nchi ambazo zinaweza kujifunza mbinu mbalimbali kutoka kwa wenzetu ambao wamepata mafanikio makubwa. Kwa hiyo diplomasia ya kiuchumi nayo tunahitaji sana tuimarishe, lakini nataka mjue kwamba nchi yetu inahitaji kuimarika kiuchumi. Naposema kutaka kuimarika kiuchumi, zile nyanja zote zinazoipelekea nchi yetu kukuza uchumi wetu, hilo ni moja ya jukumu lenu kubwa sana. Nenda mkaimarishe biashara za Tanzania na nchi hizo. Kinawezekana pia hata kabla hujaingia kwenye biashara, ona wenzetu wanatumia mbinu gani za kukuza uchumi wao. Sisi tunafanya nini? Tumepungua wapi? Hebu tupe taarifa kwamba wenzetu wanafanya 1, 2, 3, 4. Mimi wakati wote naamini kujifunza ndiko kunaleta tija. Ukijifunza, ukiona wenzetu wako mbali sana, jenga wivu. Jenga wivu wa maendeleo. Kwa nini hawa wamefika huku juu? Kwa nini sisi hatujafika hapa?
Ni fursa kubwa tumepewa na Mheshimiwa Rais, ametuamini ili tuweze kwenda kuitangaza Tanzania. Kitu cha msingi ambacho tumechukua leo pamoja na mengine mengi, kwamba chochote tunachofanya, iwe ni diplomasia ya kiuchumi, iwe ni diplomasia ya kijeshi, iwe ni kukutana na diaspora, kitu kikubwa ni kwamba national interest iwe ndio namba moja. Yaani katika mahusiano, katika nini, lakini lazima tuzingatie kwamba nini hatimaye Tanzania